Ndugu zangu, asubuhi ya leo Mungu ametupa ujumbe huu muhimu sana sisi ambao ni watu wake, ametuumba. Nimeona tushirikiane somo hili na nimesisitizwa sana wakati nikiendelea kujiandaa kwamba tunahitaji tuweke mkazo sana katika neno hili, hasa kwa sababu ndiyo siku ya uimbaji kwenye dinari yetu. Swala la kumsifu Mungu, swala la kumwimbia Mungu, swala la kumwabudu Mungu ni la kila mwenye pumzi. Maandiko yanasema kila mwenye pumzi amsifu Mungu, kwa maana ya kwamba swala la kuimba, swala la kumsifu Mungu lazima lipewe kipaumbele kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu na neno la Mungu liko hai, limepuliziwa pumzi ya uhai wa Mungu, lina uwezo, lina nguvu, na ndio maana limesemwa. Hii mistari inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Mkazo ni kuja mbele za Mungu kwa shangwe. Mungu anataka watu wake waende kwake kwa shangwe. Ni yeye aliyewaumba. Anataka wamtumikie Bwana wao, Mungu wao kwa furaha. Na njia nzuri ya kuonyesha furaha na shangwe ni njia ya kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu anataka tuonyeshe jinsi gani tuna furaha, na sababu ya kufurahi tunayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya kuwa na shangwe mbele za Bwana tunayo, kwa sababu kwanza Mungu ametuumba tofauti na viumbe vingine vyote. Maandiko yanasema, akasema na tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Ni jambo la kujivunia kwamba sisi tunayo furaha kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tofauti na viumbe vingine. Hilo tu linaweza kutupa ujasiri na nguvu ya kwenda mbele za Bwana kwa shangwe na kwa furaha. Na ili tuweze kuonyesha furaha yetu vizuri, ni vizuri tukaipangilia kwenye nyimbo. Maanake tunapangilia maneno katika wimbo, namna ambavyo tunataka kumfanyia Mungu shangwe, namna tunataka kuonyesha furaha katika mambo aliyotendea. Jambo la kwanza, ametuumba kwa mfano na sura yake. Tunapaswa kuja mbele zake kwa shangwe, kwa furaha, kwa njia ya kuimba. Ametuumba kwa mfano na sura yake. Hilo ni jambo kubwa, ametuumba. Lakini jambo la pili, hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, ilitupasa hukumu ya milele. Moyo wa Mungu ulikuwa umejaa rehema na huruma kupitia mwanaye Yesu Kristo, ambaye wakati wa uumbaji alifurahia sana mwanadamu akiumbwa. Ukisoma Zaburi utaona jinsi ambavyo anashuhudia katika unabii wake Daudi, jinsi ambavyo Yesu alikuwa anafurahi uumbaji wakishirikiana na Mungu. Weka pua mbili, labda Mungu anasema tuweke moja, anasema weka mbili. Ehe, macho je? Weka mawili. Sasa labda tuweke moja, anasema weka mawili. Hebu fikiria jicho lingekuwa moja, halafu lingekaa hapa juu, binadamu ingekuwa kituko. Alikuweko fundi stadi wa kushauriana na Mungu, ambaye kila kikitengenezwa kitu anasema hapo sawa, hapo safi. Tuweke mikono mingapi? Weka miwili. Tuweke miguu mingapi? Weka miguu miwili. Chukulia angekuwa na kamguu kamoja ingekuweje? Alikuweko mshauri wa ajabu, ametajwa katika Isaya. Tumepata mtoto mwanaume, yeye ataitwa mshauri wa ajabu, ndiye Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa amani. Ndiye alikuwa mshauri wa Mungu wetu. Alikuwa anamshauri Mungu wake, baba yake.
Tungekuwa vituko, lakini alikuweko mshauri. Hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, yeye moyo wake ulijaa huruma na rehema. Anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Akasema, Baba, siwezi kuona furaha wanadamu wakiangamia na mimi nikiendelea kuishi milele pamoja na wewe. Naomba uniache nikawe fidia kwa ajili yao, yamkini nikawapata rafiki miongoni mwao. Nini kinatupa furaha? Tumepata Mwokozi, tumepata ukombozi, tumepata wokovu wa milele. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuja kwa huzuni. Anasema njooni mbele zake kwa kusifu, njooni kwa furaha kwa njia ya kuimba. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura yake. Hata ilipotupasa hukumu, yeye ametuletea wokovu mkuu namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani angeweza kutuhurumia namna hii? Sasa tunaweza kutoa zawadi gani? Tunaweza kutoa kitu gani? Na mimi naomba niweke mkazo na Roho Mtakatifu tusaidie kanisa la Moravian. Tumekuwa ni warithi wa huduma ya uimbaji. Yesu asifiwe. Huu ni urithi wetu, asiwe kwa mtu wa kutuondolea. Huu ni urithi wetu, na maandiko yanasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye Mungu wetu. Yesu asifiwe. Hayo mambo makubwa yanatufanya tuwe na sababu ya kuimba, sababu ya kusifu. Kipaumbele cha kanisa letu kuimba. Yesu asifiwe. Narudia tena, kipaumbele cha kanisa letu kuimba. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya uimbaji kuna mahubiri. Mtu asikudanganye. Mahubiri mazuri yanatoka kwenye nyimbo. Na ndio maana watu wanatega masikio, wanasikiliza nyimbo. Hata virabuni wana uwezo wa kusikiliza nyimbo, lakini hawana uwezo wa kusikiliza mhubiri. Mimi nikwambie kabisa, ukienda kirabuni, ukienda kwenye baa, wanaweza wasikupokee mchungaji, wanaweza wasikupokee mhubiri, lakini wakazipokea nyimbo. Yesu asifiwe. Amini usiamini, unashangaa nyimbo zinapigwa kule ndani. Unasoma pale bar and guest house, unashangaa nyimbo zinapigwa kule ndani. Unakwenda unakuta kuna common, si kuna nini kule virabuni, lakini nyimbo zimepokelewa. Naamini usiamini, zile nyimbo zinafanya kazi ya Mungu aliye hai. Siku moja kuna watu wanachomoka kutoka huko wanamwamini Yesu kuwa mwokozi wao. Na hata hapa miongoni mwetu tukianza kufanya sensa, wengi wetu tulitoka huko huko. Tuseme nini basi? Njoni mbele zake kwa furaha, kwa kuimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asiweko mtu wa kudharau uimbaji. Tumekuwa na maneno ya ovyo ovyo, watu wanatamka tamka wanavyotamka tu. Bahati nzuri Mungu ni wa rehema, atawapiga midomo yao, kwa sababu Mungu anahitaji watu wake wamsifu. Na mimi sijasema maneno ya Mwashibanda hapa, nimesema maneno ya Mungu. Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Kwani maneno ya mwanadamu haya ni maneno ya Mungu aliyoumba watu wake, anataka waje mbele zake kwa kuimba.